Could be an hour,
Tofali hili linaweza kuwa muda wa lisali moja,
but for our discussion today, it's going to be a day.
ila kwa hoja yetu ya leo tunachukulia kwamba tofali hili ni siku moja,
This brick represents a day.
yaani tofali hili linawakilisha siku moja.
Today,
Leo
how are you going to handle today?
unaendaje kuitumia siku yako ya leo?
What are you going to do with this day?
Siku ya leo utaitumiaje wewe?
If you handle it correctly,
Ukifanyia matumizi mazuri siku ya leo,
if you use discipline in your life,
ukiwa na nidhamu katika maisha yako, na siku ya leo ukaichukua vizuri na ukaifanyia matumizi mazuri
and you take this day and you handle it correctly and you put it where it belongs
na ukaiweka katika mahali inapostahili katika namna sahihi,
in the right way, and tomorrow you do the same thing,
na siku yako ya kesho ukafanya hivyo hivyo pia, na kesho kutwa ukafanya hivyo, na siku baada ya hapo, na siku ijayo pia.
and the next day, and the next day, and the next day, pretty soon you have a wall.
Baada ya muda utakuwa umeshatengeneza ukuta.
Pretty soon you have a window.
Baada ya muda utapata nafasi ya kuweka dirisha lako.
Pretty soon you have a door.
Baada ya muda utatengeneza sehemu ya mlango.
Pretty soon you have a room.
Baada ya muda umeshatimiza chumba.
Pretty soon you have a house.
Baada ya muda utakuwa na nyumba.
You have shelter for your family.
Tayari una makazi kwa ajili ya familia yako,
You're surrounded by love.
na utazungukwa na upendo sana.
It all starts today.
Yote inaanzia leo.
It's your choice.
Maamuzi ni ya kwako.
Or
Au
maybe you go, this guy, he don't know what he's talking about.
unaweza ukasema huyu jamaa anachokiongea labda hajielewi anaongelea nini.
I don't care what he says.
Hata sijali anachokiongea mimi.
I'm just going to throw this day away.
Mimi siku yangu ya leo nitaipoteza tu, nitaitupa.
What do you want in life?
Unataka nini kwenye maisha yako?
When you're done with life, do you want a pile of trash?
Je, mwisho wa maisha yako unataka kifusi cha matofali yaliyoharibika?
Or do you want a beautiful house?
Au unataka tukitizama maisha yako tuone nyumba iliyokamilika?
What do you want?
Wewe unataka nini?
So never waste time.
Kwa hiyo usipoteze muda wako.
You know why?
Unajua kwa nini?
You never get it back.
Hautaupata tena muda uliopoteza.
It's gone forever.
Ukiondoka umeenda mazima.
When you watch stupid stuff, that time is gone.
Ukiangalia vitu vya kijinga, muda wako unapotea.
You could have been reading about kings.
Ungekuwa unasoma kuhusu wafalme,
You could have been reading about heroes.
muda huo ungekuwa unasoma kuhusu mashujaa,
People that changed the earth.
watu ambao wamebadilisha ulimwengu huu.
Instead, you watched something that was meaningless.
Badala yake unajikuta wewe uko busy unaangalia vitu ambavyo havina maana.
Never waste time.
Usipoteze muda wako, hautaupata muda uliopoteza.
You never get it back. Go to bed on time
Kwa hiyo nenda ukapumzike kwa wakati,
so you can get up on time, so you can get to school on time with a good attitude,
ili uamke kwa wakati sahihi na ufike darasani kwa wakati ukiwa na mtizamo mzuri,
so that you can get your education.
ili elimu yako ukapate kuipata sahihi.
Don't be deceived.
Usikubali kudanganyika.
Don't let that be stolen from you.
Usikubali kitu hichi ninachokwambia kiondolewe kutoka kwako.
So,
Sawa?
how many of you like mangoes?
Je, ni wangapi kati yenu mnapenda maembe?
I love mangoes.
Mimi mwenyewe napenda maembe.
Where do the biggest mangoes grow? Do they grow on the bottom or the top of the tree?
Je, maembe yale makubwa katika mti yanaota chini au yanaota juu kwenye mti?
On the top. Can you reach them?
Je, unaweza kuyafikia hivi?
The only way you can reach them is if you bring a ladder.
Njia nyepesi ya kuyafikia maembe hayo ni kama ukiwa na ngazi.
And you go up the ladder and you can reach the big mangoes.
Alafu unapanda ngazi yako na unaweza kuyafikia yale maembe makubwa.
Education is your ladder.
Kwa hiyo elimu yako ni sambamba na hiyo ngazi.
With education, you can get better rewards for your time and your work.
Kwa kutumia elimu yako unaweza ukapata matunda mazuri zaidi ya muda unaouwekeza na nguvu unayowekeza leo.
You're fortunate to be in a nation where you have this opportunity to get a good education.
Yaani wewe umebahatika kuwa na katika nchi ambayo una fursa ya kuipata elimu yako leo.
You will never regret the time and energy that you invest in your education.
Na kuambia hautajutia muda na nguvu uliyoiwekeza katika kuipata elimu yako leo.
It will help you in life.
Itakusaidia katika maisha yako.
I want you to get the picture of your brain being like a muscle.
Nataka ufikirie ubongo wako kuwa kama misuli.
If you feed it correctly and you exercise it, it gets strong.
Unapoizoeza misuli inazidi kuwa na nguvu.
The More you use your brain, the stronger it gets.
Kwa hiyo unavyoendelea kuitumia akili yako vizuri, inazidi kuwa na nguvu zaidi.
Don't worry so much about the subject matter.
Kwa hiyo leo usijali unasoma masomo mangapi.
You're training your brain to learn.
Unaifundisha akili yako kujifunza.
And no matter where you end up in life,
Na haijalishi mwisho wa siku utakuwa wapi kwenye maisha yako,
because you've developed your brain,
kwa sababu tayari umeshaifundisha na umeizoeza akili yako,
you'll be able to figure it out.
utakuwa na uwezo wa kupata masuluhisho utakapokutana na changamoto.
You'll come up with solutions.
Utakuja na masuluhisho mengi,
You'll get ideas
utapata fikra mpya,
because you've stimulated your brain
kwa sababu tayari umeshaifundisha akili yako, umeizoeza kufanya kazi na umeizoeza.
and developed it. So it's important what you feed your brain.
Kwa hiyo ni muhimu sana vitu gani unaweka kwenye akili yako.
It's important to exercise it.
Ni muhimu kuifundisha vitu vipya kila siku.
All this becomes very important as you go through life.
Yaani unavyozidi kwenda mbele ya maisha yako, haya mambo nayokuambia yatazidi kuwa ya muhimu zaidi.
These years that you're in now, these teenage years, are you all teenagers here? Are you guys, some of you 20? Anyone 20?
Je, kuna mtu mwenye umri wa miaka 20 hapa?
Not yet. So teen years are kind of challenging.
Katika umri wa miaka 11 mpaka 19 huenda ni katika umri mgumu sana.
They're like a little bit turbulent.
Muda mwingine ni katika nyakati ngumu mnazopitia.
Your body's changing.
Mwili wako unapitia mabadiliko sana.
You're trying to figure out who you are.
Unatamani kujitambua wewe ni nani.
Sometimes teenagers haven't learned how to respect each other and treat each other well.
Muda mwingine wenzenu katika umri huo hamtendeani vitu vizuri, mnataka kufanyana vitu vibaya.
I want to encourage you, hang in there.
Nataka nikutie moyo, endelea kuwa hapo.
As you exit your teenage years, life settles down.
Unavyoondoka katika umri huo, mambo yanaanza kubadilika, maisha yanakuwa mazuri.
It becomes even more fun.
Maisha yanaendelea kuwa mazuri zaidi ya hapa.
Hang in there.
Kwa hiyo hebu vumilia hapo.
One of the disciplines that's very helpful for us in life to learn is the discipline to listen.
Katika vitu vyenye nidhamu ndani yake katika maisha yetu ni kama ukiwa na nidhamu ya kujifunza kwa kusikiliza.
Listening is the easiest way to learn.
Kusikiliza ni njia nyepesi ya kujifunza.
When you listen, you unlock wisdom and knowledge,
Unaposikiliza unafungua milango ya hekima na maarifa,
and this accelerates you in life.
na hii inakuongezea kasi katika maisha yako kufanikiwa.
We're all going to learn.
Sote tunaenda kujifunza,
You can learn the easy way or the hard way.
ila unaweza ukajifunza kwa njia nyepesi au kwa njia ngumu.
Listening is the easy way to learn.
Kwa kusikiliza ni njia nyepesi ya kufanikiwa, ya kujifunza.
The hard way is making mistakes.
Njia ngumu ya kujifunza ni kupitia kufanya makosa.
I've made many mistakes in life.
Mimi nimefanya makosa mengi sana maishani mwangu.
It's going to happen.
Inaenda kutokea wakati mwingine.
But anytime you have the opportunity to listen and learn, especially before you go into something,
Lakini ukipata fursa ya kujifunza kwa kusikiliza, haswa katika muda ambao haujafikia kitu fulani,
before you do something for the first time,
kabla hujakifanya kitu chochote kile kwa mara yako ya kwanza,
humble yourself and go to somebody who's been doing it before you.
naomba ujishushe na uamue kwenda kumfuata mtu ambaye kitu hicho ameshakifanya kabla yako wewe.
Say something like,
Na unaweza ukamwambia kitu kama,
I'm getting ready to build a house,
najiona kama mimi niko tayari kujenga nyumba yangu sasa,
or start this business,
au mimi nataka kuanza biashara yangu hii, au nataka kuingia katika ajira hii.
or begin this job. What can you tell me about this thing that would be helpful to me?
Je, unaweza kunishauri kitu gani ambacho kinaweza kuwa cha msaada kwangu?
When you show honor to somebody,
Unapoonyesha kumheshimu mtu,
they will give you good advice.
watakupa ushauri mzuri,
You'll listen to that advice and you will find success quicker.
na utausikiliza ushauri ule mzuri na utayapata mafanikio kwa wepesi sana, na itakusaidia, itakunufaisha.
It'll benefit you. Learning by mistakes slows you down.
Kujifunza kwa kufanya makosa inakuchelewesha,
Pretty soon you find yourself at the back of the pack,
na mwisho wa siku utajikuta wewe ni wa mwisho katika wanaofanikiwa,
where it doesn't smell very good,
ambapo hamna harufu nzuri kwenye kuchelewa kufanikiwa,
and it's not a good view at the back of the pack.
na wala haipendezi ukiwa huku chini.
So train yourself to listen.
Kwa hiyo jizoeze kujifunza kwa kusikiliza,
You can be friendly to everybody,
na unaweza ukawa mtu mzuri kwa watu wote,
but be careful who you call your friend.
ila kuwa makini na mtu unayemchagua kuwa rafiki yako.
Your friends will help you.
Rafiki zako watakusaidia kwenda juu
or your friends will hurt you.
au marafiki zako watakuharibu kushuka chini.
Be selective.
Kwa hiyo kuwa makini na mtu unayemchagua kuwa rafiki yako.
Look for things in people that you admire,
Angalia vitu ndani ya marafiki ambavyo unavipenda ambavyo vinakusaidia,
and those are the people you want to call your friends.
na watu hao ndio unaweza kuwaita marafiki zako.
Got it?
Mnanielewa?
My next topic is authority.
Mada yangu ifuatayo ni mamlaka.
Where does all authority come from?
Hivi mamlaka zote zinatoka wapi?
From God.
Kutoka kwa Mungu.
All authority comes from God.
Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu.
It comes down through your parents.
Zinashuka kuja kwa wazazi wetu,
It comes down through your headmaster and teachers.
zinashuka kuja kwa mwalimu wetu mkuu na walimu wote,
It comes down through the law, the courts, and policemen.
zinashuka kwa mifumo yote ya mifumo ya sheria na mifumo ya mahakama na maaskari.
But ultimately, all authority comes from God.
Lakini mwanzo mamlaka zote hizi ni Mungu.
So when you go against authority, who are you going against?
Kwa hiyo unapoenda kinyume na mamlaka hizi, unadhani unaenda kinyume na nani?
How's that going to work for you?
Je, hiyo mwisho wa siku itakuwaje kwenye maisha yako?
Is it going to be good?
Itakuwa vizuri kweli?
No. So learn to honor and respect authority because that person is standing as a representative of God.
Kwa hiyo jifunze kuzitii na kuziheshimu mamlaka zilizoko juu yako, kwa sababu mtu huyo anamwakilisha Mungu.
Don't worry about the person or the personality.
Wala usijali kuhusu ni nani huyo mwenye mamlaka au ana asili gani ya tabia.
That's not so important.
Hiyo sio ya maana sana kwako.
We're all different.
Watu tuko tofauti tofauti,
We all have our own idiosyncrasies.
na sote tuna mapungufu yetu kila mmoja,
Respect the position and the authority the person is standing in.
ila heshimu na uthamini hiyo mamlaka ambayo mtu amesimamia.
Your teachers have a challenging job.
Walimu wenu wana nyakati ngumu sana tayari,
They're here to help you.
na wapo hapa kuwasaidia.
Don't attempt to make their job difficult.
Kwa hiyo usifanye jaribio la kufanya kazi yao ikawa ngumu zaidi ya hapa,
It won't be good for you.
haitakuwa nzuri kwako.
Honor, respect, and obey your parents.
Heshimu, wathamini na muwatii wazazi wenu.
They've made sacrifices for you.
Wamefanya mambo mengi kujitoa kwa ajili yenu,
They might know a little bit more than you.
na kuna vitu vingi wanavijua kuliko nyinyi,
You don't have to agree with them,
na sio lazima muendane sambamba na hichi anachosema.
but you need to honor and respect them
Hata kama ukubaliana na anachokisema, lakini unatakiwa kumtii anachokisema,
and obey them because they're representing God to you.
kwa sababu kwa kumtii wanamwakilisha Mungu.
There's no perfect parents,
Wazazi wote sio kwamba wako sahihi kwamba yeye amekamilika katika kila kitu,
but they've still been given authority by God
ila huyo huyo mzazi wako Mungu ameshampa mamlaka kwa ajili ya manufaa yako.
for your benefit. So receive that benefit.
Kwa hiyo yapokee hayo manufaa kutoka kwa mzazi wako.
And the way, here's the scary part.
Hii ni sehemu ambayo inatisha kidogo.
The way you treat them
Kwa jinsi unavyowatendea wenyewe
is the way your children are going to treat you.
ni jinsi ambavyo hata watoto wako watakutendea na wewe.
How do you want to be treated by your children?
Kwa hiyo wewe unataka kutendewaje na watoto utakaokuwa nao?
That's the way you need to respond to your parents.
Kwa namna hiyo ulivyofikiria ndivyo ambavyo wewe unatakiwa kuwatendea wazazi wako pia.
Whose image are you made in?
Je, umeumbwa kwa mfano wa nani?
God's image.
Umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
God's name is above every name.
Jina la Mungu liko juu kuliko majina yote,
God is the ultimate authority.
na yeye ndiye mwenye mamlaka yote,
God is the president of every president.
na Mungu ni rais wa marais wote.
He's the king over every king.
Yeye ni mfalme wa wafalme wote.
I think you heard that a little while ago.
Nadhani mmeshaisikia hiyo ni kabla hapa.
You're kings.
Kwa hiyo ninyi ni wafalme,
You're little kings.
ninyi ni wafalme wadogo,
You're developing to be kings
na mnaendelea kuukulia huo ufalme wenu,
because your Father God is a king.
kwa sababu Mungu wenu ni mfalme.
So you're representing him.
Kwa hiyo mnamwakilisha, ninyi ni wa kifalme.
You're royalty. Conduct yourself with integrity.
Kwa hiyo enenda katika namna ya uadilifu,
Respect and honor other people.
waheshimu na muwathamini watu wengine.
Behave like royalty
Enenda katika namna ya kifalme, kwa sababu hiyo ndiyo asili yako.
because that's who you are. Behave like royalty to your teachers,
Kwa hiyo watendeni walimu wenu katika namna ya kifalme, kwa wanafunzi wenu pia.
to your fellow students.
Jesus said, treat other people the way you want to be treated.
Yesu alisema watendee wengine jinsi ambavyo ungependa kutendewa.
That one thing would change the world.
Kitu hicho kila mtu akikifanya kitabadilisha ulimwengu.
If we all just did that one thing,
Yaani kama sote tungefanya kitu hicho kimoja,
the world would be a totally different place.
dunia hii ingekuwa mahali pazuri sana.
So as our sister Deborah said,
Kama ambavyo dada yangu Deborah alisema, aliwasalimia akawaita nyinyi ni wafalme.
she greeted you as king. Maybe you're still a prince.
Labda wewe bado ni kijana wa kifalme.
Maybe you're still developing.
Labda bado unaendelea kuukulia huo ufalme.
It's okay, you're still royalty.
Haijalishi, wewe bado ni wa kifalme.
Kings don't eat trash.
Yaani wafalme huwa hawali vitu vya kijinga.
They don't eat out of trash cans.
Hawali kutoka kwenye maeneo ya kutupia takataka.
They eat at the king's table.
Wanakula katika ile meza ya kifalme.
Eat at your Father God's table.
Kwa hiyo kula katika meza ya Mungu wako.
Don't eat trash.
Usile vitu vya kwenye takataka.
Two verses.
Mistari miwili.
Therefore, in view of God's great mercy,
Kwa hiyo kwa kutizamia rehema ya kuu ya Mungu,
present your body